Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربنا وسلامه عليه وعلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من النار. Tunaendelea na darsa letu katika sura ya 7 kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darsa letu linaendelea katika Suratul A'rafi, na darsa lililotangulia kwa kile kidogo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na akatuwafikisha, tulielezana kwa kiasi hicho ambacho Allah ametuwafikisha. Miongoni mwa tuliyoyasema ni kwamba hii ndiyo sura kubwa miongoni mwa sura kubwa zilizoteremshwa kabla ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana sura hii ni katika sura ndefu za Maka. Lakini tukasema sura hii haikutofautiana na sura nyingine za Maka zilizojikita katika masala ya msingi ambayo ni tauhidi ya Mwenyezi Mungu, risala ya kupelekwa mijumbe, alba'ath wan nushur. Sura hii imejikita huko. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaelezea katika sura hii kwamba amekiteremsha kitabu cha Qur'ani. Anaambiwa Bwana Mtume, lakini hal kadhalika tunaambiwa wafuasi wa mtume huyo, kila mmoja kwa mahala alipo anaambiwa kitabun unzila ilaika, Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa kwako.
Au ni kitabu ulichoteremshiwa, ni muongozo rasmi wa maisha yako. Halali utaikuta humo, haramu utaikuta humo, mubaha utaikuta humo, jaizu utaikuta humo. Ndani ya Qur'ani ndiyo muongozo aliyokuteremshia Mola wako. Maisha yako yote yajikite katika kuishi na Qur'ani. Alafu akasema fala yakum fi sadrika harajun, katika kifua chako usiwe na wasiwasi juu ya ukweli wa Qur'ani. Usiwe na wasiwasi kwamba ndani ya Qur'ani ndiyo mwenye hukumu na sheria. Usiwe na wasiwasi kupitia Qur'ani ndiyo utajua halali na haramu. Usiwe na shaka kupitia Qur'ani ndiyo utakuwa na mahusiano sahihi baina yako na Mola wako. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, usiwe na wasiwasi na Qur'ani. Ameiteremsha Qur'ani litundhira bihi, ili wewe uweze kupata nafasi ya kuwahofisha watu wanaokwenda kinyume na Qur'ani. Qur'ani vile vile ni mawaidha na uhofisho, upate kuwahofisha watu kupitia Qur'ani, lakini wa dhikra, na ni ukumbusho maalumu lilmuuminina. Tukaambizana Qur'ani sio tu kwa waumini, Qur'ani ni rehma, Qur'ani ni kheri kwa walimwengu na ulimwengu wote. Lakini kwa nini hapa Mungu akawahasisi waumini? Liannahumu almuntafiuna bilqur'ani, kwa sababu ni waumini peke yao ndio wanaonufaika na Qur'ani. Waliosema asatirul awwalina wapo, waliosema kahana wapo, waliosema sihiru wapo, lakini waumini wao wametajwa hapa liannahumul muntafiuna bilqur'ani, kwa sababu wao ndio wanaonufaika na Qur'ani. Lakini aliendelea Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 3 akatwambia kwa umuhimu wa Qur'ani na nafasi ya Qur'ani na faida ya Qur'ani, hakuna mbadala wake, hakuna kitabu kingine kitakachokamata nafasi ya Qur'ani. Ndiyo maana akatwambia ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, kama munataka salama, kama munataka mafanikio, kama munataka kheri za dunia na akhera, basi nyinyi munawajibika kufata muongozo aliyouteremsha mwenye dunia, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana yakaja maneno ya Mtume, inna ahsana alhadithi, maneno bora kabisa, maneno yenye faida, maneno yenye maana, maneno yenye kheri. Ahsana alhadithi kitabullah. Bas, hakuna maneno bora kuliko maneno hayo, hakuna maneno sahihi kuliko maneno hayo, hakuna maneno yenye faida kuliko maneno haya. Ndivyo anavyotuambia mwenyewe subhanahu wa ta'ala, akatwambia ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliyaa. Kinyume na Allah, kama kuna marafiki mmewachagua masanamu, kama kuna warafiki mmewaita wasomi, kama kuna watu mmewaita wana nafasi fulani, mawazo yao na fikra zao na hukumu zao maadamu zinakwenda kinyume na Qur'ani, hizo ni haramu kuzifuata na kuziamini kuwa ni hukumu na sheria, maadamu Qur'ani imeshasema wala tattabi'u min dunihi awliya. Wanahyu yaktadhi taharima, Katazo linapelekea uharamu mpaka ije musawigh ya kulitoa katika katazo katika uharamu kulipeleka katika umakuruhu. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa na mabwana zetu wanaotusomesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia, wa kam min qaryatin ahlaknaha, kuna miji mingi huko tumeiangamiza. Ukijiuliza kwa kosa gani? Ni kwa sababu waliamua kwenda kinyume na ile miongozo aliyoileta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akawaangamiza akina Luti, Mungu akawaangamiza akina Karuni, Mungu akawaangamiza akina Firauni, Mungu akawaangamiza waliomkataa Nuhu, akina Adi, akina Thamudi. Hawa wote waliangamizwa baada ya kuletewa miongozo ya Allah, wao waliamua kuikataa. Ndiyo Mungu akatumia kam ahlakina. Tukasema jana kam hii inakujaga na maana mbili, kuna kam ya istifham na kuna kam ya takthir, kam ya khabar na kam ya takthir. Anauliza Mwenyezi Mungu kwa maana anatoa habari, miji mingi tumeiangamiza, kam ya takthir. Mungu anatoa taarifa, ameiangamiza miji mingi ile iliyokwenda kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mwenyezi Mungu anatufahamisha sisi na nyinyi, kama hamkwenda sambamba na maelekezo na miongozo niliyokuleteeni, msije mkashangaa mapembe kilo moja kuwa 10,000. Umefahamu eh? Walaula kalimatun sabaqati min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Suratu Taha, Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Salama tunayoipata mpaka leo ni kuna neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa fadhila zake na rehma zake ameamua ummati Muhammadi hatouangamiza kama alivyoziangamiza nyumati nyingine. Lau si fadhila hiyo za Mwenyezi Mungu, lakana lizama, ingelikuwa imeshalazimu na ummati huu kuangamizwa. Tunashuhudia ndoa za jinsia moja, si kweli? Zinaitwa ndoa za jinsia moja, na hizo ndoa za jinsia moja sio zilizowaangamiza watu wa Luti, si ndo ndizo hizo eh? Tunashuhudia kuna watu walikuwa wanajitahidi sana kupunja na kudhulumu. Watu wa Nabii Allahi Shuaibu walikuwa madhalimu wanaonyang'anya watu haki zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza. Leo katika kudhulumu na kunyang'anya haki za watu, sie tuko nyuma. Kwa hivyo kila kile kilichopelekea kuangamizwa watu wa nyumati zilizopita, tayari sisi vyote tumekusanywa, tumevikusanya. Lakini kwa nini tungalipo? Laula kalimatun sabaqati min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Sasa tukiendelea na darsa letu, tunaondokea katika aya ya 10. Mola wetu mtukufu anaeleza neema alizomneemesha kiumbe anayeitwa mwanadamu. Anasema, walaqad makkannakum, kwa hakika tumekuwezesheni, tumekumakinisheni. Ingelikuwa dunia yetu ya leo, angelikuwa anazungumza kiongozi, maana yake angelisema hivi: tumewawekea miundombinu, tumekuanzishieni soko, tukaweka miundombinu, umeme, maji, vyoo, barabara zinafikika mpaka lilipo soko. Tunakuhamisheni hapa barabarani, tunakupelekeni katika eneo lililo salama. Sasa hili neno Walaqad makkannakum fil ardi, kabla ya Mwenyezi Mungu kutuleta katika dunia alitengeneza mazingira kwamba hapa anakuja kukaa mwanadamu. Sawa eh? Kama ninavyosemaga, hafanyi tu kama wakati mwingine baraza la manispaa lolote, sio hapo Unguja lazima eh? Manispaa ziko nyingi, sawa? Kama wanavyofanyaga baraza la manispaa, wakenda wakawachukua vijana walalahoi wanaoganga njaa barabarani, wamepanga vimeza vyao, ushafahamu bwana, wakenda wakawavunjia pupu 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 pupu. Mnatupeleka wapi? Na sisi tuna wake, na sisi tuna watoto, si tatizo kutuondosha hapa. Hebu tupelekeni basi mnapotupeleka, lakini hapo mnapotupeleka mmetuwekea miundombinu. Usituchukue tu ukaenda ukatutupa sehemu ambayo hakuna miundombinu, tutaishi vipi? Sie tuna wake, tuna watoto. Na kwa kawaida ya Waswahili, ukishakuwa na mke, wakwezo wanakutegemea na upande wako baba yako wanakutegemea, si kweli? Kukiwa na 40 utaalikwa, kukiwa na hitima utaletewa simu, ushafahamu? Kukiwa na jambo lolote na wewe unahusika, unapata wapi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu anawafundisha hao watu wa manispaa kwamba msiwahamishe watu mukawapeleka mahala kabla hao watu hamjawawekea mazingira. Anafundisha Mungu kupitia Qur'ani. Usije ukaniuliza mie, njoo usome hiyo aya. Mwenyezi Mungu Subhana anasema wala qad makkannakum, kwa hakika tuliwawezesha, tuliwamakinisha, tuliwawekea miundo mbinu fil ardhi, katika ardhi, wajaalna lakum fiha, tukajaalia kwa ajili yenu, hiyo lamu hiyo lakum, kwa ajili yenu, ikhtisas, kwa ajili ya wanadamu imefanywa hii dunia ni mahala gani? Maaisha. Kajaalia katika ardhi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa ajili ya mwanadamu akamuandalia nini? Maaisha, zile sababu zote za yeye kuweza kuishi. Alafu natuambiaje Qur'ani tuiache kando? Kama hatukusoma Qur'ani tunakwendaje? Unafahamu haya maneno ya aliyetuumba. Na siku zote tumekuwa tukisema baba yetu Adam anapoteremka kuja katika dunia aliambiwa ihbitu, nendeni musiwe na wasiwasi. Adamu hakufukuzwa akuja kutupwa duniani kama jela. Aliambiwa ihbitu, nendeni, imma yaatiyannakum minni huda, kuna muongozo unakuja. Siwaachi, kuna muongozo unakuja. Wakati mazingira yote mwanadamu ya kuishi katika dunia kashawekewa, alafu akaletewa na katiba, imma yaatiyannakum minni huda faman tabia hudaya, katika surati Taha, fala yadhillu wala yashqa. Kwanza hatopotea, alafu haya mashaka haya kama tunayo basi haya yanasababishwa hatukufata ule muongozo aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia. Huo ndio ukweli, wazazi wangu. Tutatafuta wachawi, tutatafuta watu wachumi, ushafahamu wapange mipango ya uchumi, tutawatafuta wataalamu wa kila aina wa uwekezaji, lakini madamu ule muongozo aliyouleta subhanahu wa ta'ala sio tunaoishi nao. Mungu alisema faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa. Kwa hivyo kama tunapata mashaka, maana yake tumeuacha muongozo wa Allah. Ili tuweze kuwa sawasawa na kufanikiwa, ni lazima turudi katika aya ya 3 ya sura yetu, Suratul A'rafi, kauli ya Mwenyezi Mungu, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, Ndo penye salama peke yake basi. Hakuna mchumi, hakuna msomi, hakuna yoyote anayeweza kubadilisha hali kama hatujarudi hapo, mpaka kiama kitatudiriki. Ushafahamu? Kuna mtu mmoja alijifanya jeuri leo, aliambiwa huwezi kulijibu suala hilo hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, mpaka aingie ngamia katika tundu ya sindano. Na wallahi hatuwezi kutoka katika mkwamo mpaka turudi katika Qur'ani. Mengine yote tunaweza tukapeane yale matumaini tu, utanyonya kesho. Ushafahamu? Na ukipata akili zako ukauliza, mboni mama yale manyonyo vipi bi mkubwa wewe? Ala, ushakuwa unajidai unajua siku hizi eh? Anamdonyoa ndo. Usiulize kwa nini mama hujanipa maziwa. Ushatupa matumaini mama, njooni tu mtanyonya, njooni tu. Unamjua anayefanya hivyo nani? Yuko katika ndege hana maziwa hivyo, lakini watoto wake mwenyewe anawapenda kweli kweli. Wakimwambia mama tunataka kunyonya, anawambia njoni njoni. Wakifika kule anaanza kuambia unajua maisha kujitegemea, anawafukulia alafu anambia donyweni hapo, donyweni. Yani anaanza kuwapa maisha ya kujitegemea, hata kujitegemea hawajafika. Sasa bi mkubwa, si useme tu maziwa sina, au sio jamani? Sema tu mie sina maziwa, mie sikuumbiwa hayo. Anzeni kujitegemea wanangu. Akitoka nao chini ya mwembe ko apekulie tu wadonyoe wenyewe. Anawekea miundombinu lakini hata kuku anawekea miundombinu kwanza, wanawe anawapekulia, au sio? Aya, walaqad makkannakum fil ardi ay ja'alna lakum, tumejaalia kwa ajili yenu wanadamu, ayuhannasu fil ardi, tumejaalia kwa ajili yenu katika ardhi, makanan, tumewajaalia kuwa ndiyo makazi, wa qararan, na mahala ambapo mtatulizana. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anasema ay makannakum, tumewamakinisheni nyinyi fi sukunaha, katika makazi ya hiyo dunia, wa zar'aha, na mazao ya hiyo dunia, watasarrufa fiha, tukawakabidhini nyinyi maendesho katika hiyo dunia. Fanyeni, jengeni, limeni na kadhalika. Wajaalna lakum, Allah anaendelea kusema tukajaalia kwa ajili yenu wanadamu. Iyo lamu lamul ikhtisasi, sio ng'ombe wala mbuzi. Mungu anasema wajaalna lakum, tukajaalia kwa ajili yenu wanadamu, fiha, katika hiyo ardhi dunia, maaisha, tukajaalia kuweka miundombinu itakayokufanyeni muishi kwa njia iliyo bora na salama. Ai ma taishuna bihi, tukaweka miundombinu, kupitia miundombinu hiyo mutaishi kwa miundombinu hiyo, watahayuna, na mtahoika, mtakuwa hai, minal mataimi, tumewawekea vyakula, wal masharibi, tukawawekea vinywaji, wasairi ma takunu bihi alhayatu, tukawawekea vyote ambavyo kupitia hivyo uhai wa mwanadamu utaimarika. Mungu aliviweka kabisa. Tumefahamiana kwa nini aliviweka kabisa? Wakati anawaambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, aliwaambia nimeshaamua kumpeleka katika ardhi kiumbe atakayekuwa mwanadamu jina lake, alafu yeye atasimamia hukumu zangu na maendesho yangu katika dunia. Jailun ismu fa'il, nimekwisha kuamua na kujaalia fil ardhi khalifa. Malaika wanarudi katika kumbukumbu, wanamwambia Mola mtukufu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa Wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu laka, ndio nusabbihuka, nusabbihu wa nuqaddisu laka, eh? Wanasema hivi kwa sababu nyuma waliishi majini hapa wakafanya fujo. Mungu akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa hivyo Adamu analetwa katika dunia tayari ameshawekewa miundombinu na mipango yote ya yeye kuweza kuishi. Pamoja na neema hizi, Allah anasema qalilan ma tashkurun, ni kidogo sana katika neema alizowaneemesha Allah mnazozishukuru. Qalilan kwa nakra, kwa maana kidogo sana, na kama watu ni kidogo sana wanaomshukuru Allah kwa neema alizowaneemesha. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, awalam yarau, hivi wanadamu hawaoni wakazingatia, anna nasuqul maa, sisi ndiyo tunayoyachungachunga maji kule juu katika mawingu. Anayachungachunga Mwenyezi Mungu yale mawingu yale yanabeba maji, anayapeleka wapi? Ila al-ardhi aljuruzi, anayapeleka katika ardhi kame. Mungu anatuma jeshi lake la upepo linakusanya mawingu, alafu ule upepo anauamrisha uyasukume mawingu kupeleka mahala ambapo Mungu anataka kunyosheleza. Awalam yarau, hawaoni wakazingatia neema za Mola wao, anna nasuqul maa, sisi ndiyo tunayoyaelekeza maji, ila al-ardhi aljuruzi, katika ardhi iliyokuwa kame, tunakwenda kumwaga hapo, tunakwenda kunyosheleza hapo. Yakisha kumwagika maji, fanukhriju bihi zar'a, mimea ile tunaiotesha sisi. Hata ukisema niliweka mbolea ya kuoteshea, niliweka mbolea ya kupandia, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo aliyetoa amri ule mche uje juu. Falyanzuri linsanu ila anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, tunayapeleka maji hayo, fanukhriju bihi zar'a taakulu minhu an'amuhum, kwa vyakula hivyo wanakula wanyama wao, wa anfusuhum, wanakula wao wenyewe. Afala yubsiruna, kwa nini wanadamu hawauoni ukweli huu wa Mwenyezi Mungu, ikawa ni sababu ya kuwafikisha kwamba wamuamini Allah na wamtii Allah na watekeleze amri zake? Afala yubsiruna, kwa nini hawaoni ukweli huu? Akaendelea kusema subhana, wa anzala minas samai maa, akateremsha Mola wenu kutoka mawinguni maji. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, kupitia maji hayo Allah akaotesha azwajan, aina tofauti tofauti za mimea, min nabatin shatta, vyakula aina mbalimbali kwa maji mamoja. Mungu akasema kulu, kuleni neema zake Allah, warau an'amakum, lishizeni na muchunge wanyama wenu kupitia neema hizo. Inna fi dhalika la ayatin liulinnuha. Mwenyezi Mungu anasema hapa ziko dalili nyingi kwa watu wenye akili za kumuona Allah subhana, na kukubali Allah ndiyo anayestahiki aabudiwe, na kukubali Allah amri zake zitekelezwe, makatazo yake yaepukwe, wenye akili. Lakini imekuja anasema subhana, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, neema za Mungu mkizihisabu Hamuwezi mkadhibiti uwingi wake neema alizowaneemesha, La tuhsuha innal insana, lakini mwanadamu la dhalumun kafarun, ni mwenye kuidhulumu sana nafsi yake, anashindwa kumshukuru aliyomneemesha. Kafarun, mwingi wa kukanusha neema alizoneemeshwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anatuambia qalilan ma tashkurun. Subhanallah. Aiwa maa hadha alfadili, pamoja na fadhila hizi za Mwenyezi Mungu na ihsani, wal in'ami, na uneemesho wake huu, qalilum minkum, ni wachache katika nyinyi wanadamu, man yashkuru rabbahu, anayemshukuru Mola wake. Ni wachache sana duniani, eh? Usiangalie Zanzibar, ichukue katika hisabu ya dunia Waislamu na makafiri wengi akina nani? Lakini huyo kafiri asiyofaidika na neema za Mungu, kafiri gani? Ndio maana Mungu anasema wa qalilan, wachache au chache sana katika neema za Mwenyezi Mungu ambazo tashkuruna, nyinyi mnazishukuru. Sawa? Tayib. Walaqad khalaqnakum, Mwenyezi Mungu Subhana anasema katika jumla ya neema zake, yeye amewaumba nyinyi. Walaqad khalaqnakum, wallahi, kwa hakika yeye ndiyo aliyowaumba nyinyi kama wanadamu. Thumma sawwarnakum, kisha Mwenyezi Mungu anasema tukawapa sura, sura za binadamu zikatofautiana na sokwe, zikatofautiana na kuku, zikatofautiana na punda. Ndio maana Mwenyezi Mungu anapomuona mwanamke wa karne ya 21 aliyotarajiwa awe msomi, aliyotarajiwa awe na akili, lakini kumbe huyu mwanamke wa karne ya 21 ndo amerudi miaka milioni katika ujahili huko nyuma. Kwa nini? Anaona nywele alizopewa na Mola wake si sawa, anakwenda kutafuta nywele za watu wengine waliokufa akaunganisha na nywele zake eti apate kuonekana ana nywele nyingi. Alafu wazungu wakawadanganya, wakawambia nini, hili ni pambo. Ushafahamu? Ule ni upumbavu. Alafu sio upumbavu tu, lau kama mimi ningelikuwa na mamlaka, nywele zile wallahi ningelipiga marufuku. Kwa sababu gani? Ule ni ukoloni mambo leo. Kama zile nywele ndefu ndiyo faida na nzuri, eh? Wazungu mboni wao hawazikati zao, wakachukua zetu wakavaa wigi wakavaa fupi. Yani tunawafadhilisha wazungu hata katika mambo ya kipumbavu. Na wazee wetu walisimama wakasema, wazungu mnatudhulumu, hatutaki. Lakini bado tungali wakoloni. Mtu anapewa vidonge anakula, badala ya kuwa rangi yake kama Shaarani, kesho anakuja anakuwa mweupe kuliko mzungu mwenyewe. Shafahamu maana yake? Anakwambia hii rangi yako si bora, wewe huna thamani, mpaka kula vidonge hivi uwe na rangi nyeupe, na wewe unakubali. Wenyewe wanatoka huko kwao wanakuja kulala uchi Kiwengwa, eti wanalala juani wawe weusi, si ndio? Mpaka hapo upumbavu huo hatuuoni. Ndio Mwenyezi Mungu anamuuliza mwanadamu kutoka Lauhul Mahfudh, anasema ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karimi alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka. Mwanadamu unadanganywa na nini? Mungu alipokupa rangi nyeusi hakumalizika na rangi nyekundu. Alipokupa pua ya kubabataa zile ndefu sio zilikwisha. Alipokupa nywele fupi sio kwamba ndefu zilikuwa hazipo tena, bali Mungu katika tafanuni zake Amewaumba watu weusi kwa hikma yake, amewaumba wengine weusi wenye nywele za singa kwa hikma yake, amewafanya wengine wawe warefu lakini wawe mbamba kwa hikma yake. Ma gharraka, nini ulichokuwa hujakinai nacho? Mola wako amekuumba, khalaqaka, alafu mwenyewe anasema fasawaka, kutokana na mwili wako na siri na hikma alizoziweka ndani ya mwili wako, alichoona kwako wewe kinafaa Mungu akupe ngozi nyeusi, ndiyo inayokwenda sambamba na maisha yako. Sisi tunafahamiana eh? Sasa kujaribu kuja kutengeneza mambo mengine ni upumbavu, tena utumwa. Mtu yoyote anayefunga manywele kule nyuma akayaweka ya huyo ni mtumwa, tena ni mkoloni. Anayekula madonge akabadilisha rangi yake, huyo ni mtumwa na ni mkoloni, alafu amemkosea Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa, aliyotaka Mungu rakabaka. Na athari wanaziona wanaokula hiyo midonge baadaye wanajuta, si ndio jamani? Kalla bal tukadhibuna, Mungu anasema mnachokifanya sivyo, lakini ukweli katika hivi mnavyofanya mnakadhibisha dini ya Mwenyezi Mungu. Walaqad khalaqnakum, Mungu anatangaza tumewaumba sisi kwa hakika. Thumma sawwarnakum, kisha tukawapa sura. Ay khalaqna abaakum, tumewaumba baba zenu, au abakum, tumemuumba baba yenu Adam. Tinan, udongo, ghaira musawwarin, lilikuwa dongo lililofinyangwa, bado halikuwa na sura yoyote. Thumma sawwarnahu, kisha tukampa sura Adam, abdaa taswirin, sura nzuri ya aina yake ya kuvumbuliwa. Wa ahsana takwimin, tukamweka katika umbile lililo bora. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwimi. Tunafahamiana? Alafu inakuja mipumbavu huko inakuja kutuambia sie tunatoka katika sokwe, labda wao na baba zao huko ndio walikuwa masokwe, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametuumba kupitia Adam, na Adam min turabin wa nahnu min nutfatin, si ndio? Ndivyo. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla sha'anuhu. Akija mpumbavu akasema sie tunatokana na masokwe. Sasa hapa tulipofika, kama ilikuwa tunageuka geuka namna hiyo, mboni hapa hatugeuki tena? Na wakichimbua chimbua huko wanavyotudanganya, wanaona mafufu ya mtu wa miaka milioni 6. Ushafahamu eh? Miaka milioni 6 wanakuta mafufu yake, lakini ya binadamu kutoka mwanadamu huyo mpaka leo hatujaondoka hapa pa binadamu tukawa mafungo, lakini tumeweza kubadilika badilika huko tu mpaka tukafika hapa tena tumeganda, tubadiliki. Unaona upumbavu huo hapa? Kwa nini hatubadiliki? Sijui unanielewa? Thumma qulna lilmalaikati, baada ya kumkamilishia umbile lake Adamu alayhi salam, tukasema kuambia malaika, usjudu li Adama, Adamu ana sharafu kwenu, Adamu ana ilmu, Adam tumempa fadhila, basi mpeni heshima mwalimu kutokana na ilmu yake. Kulna lilmalaikati isjudu li Adama. Hapa hayakuelezwa yale yaliyotokea, ambiuni biasmai haulai. Mungu kayaacha hayo, anatuambia tu kwamba baada ya hapo Mungu alitupa sharafu sisi wanadamu kwa kuambiwa baba yetu aamkiwe na malaika. Wa sharafun lil abai sharafun lil abnai, heshima wakiwa nayo wazazi wetu na sisi tunapata heshima. Umefahamu?
Sharafun lil abai, sharafu ya mababa, sharafun lil abnai, ndiyo sharafu kwa watoto. Fasajadu, malaika wakatii bila ya kuhoji chochote. Na hivyo ndivyo anavyotakiwa awe mukallaf. Mukallafi akikalifishwa jambo na Mola wake asihoji. Kifika wakati wa swala aende akaswali. Kaambiwa wakati wa swala akoshe uso, mikono pamoja na mirfaki, apake maji kichwani japo kidogo, na akoshe miguu pamoja na kaab, si ndio? Anaambiwa ashakuwa na udhu na aende akaswali, hata kama umu ana majasho ana mavumbi, umefahamu eh? Lakini hukumu ishakuja hivyo. Kwa hivyo wewe kama Muislamu, sam'an wa tawa, huna haki ya kuhoji. Basi kwa kukosha mikono humu na humu tu, mwili zima bado lina majasho na mavumbi, ndio nishakuwa na udhu mimi. Ndiyo mwenyewe Mungu alivyotaka, huwezi ukahoji. Kwa hivyo malaika baada ya kuambiwa msujudieni Adam, fasajadu, wakamwamkia Adam, wakasujudi kumwamkia Adam. Sijida hii kama tulivyosoma mara nyingi, sajidatul inhinai, sijida ya kuinama, sio ya kwenda kusujudi chini ya nyayo, ile anasujudiwa Mwenyezi Mungu peke yake, eh? Lakini kuinama hivi hakuna uharamu. Kwa hivyo akasujudi malaika wote illa Iblisa, isipokuwa Iblis, lam yakum mina sajidin, yeye hakuwa miongoni mwa waliosujudi malaika. Ay sajada almalaikatu kulluhum ajmaun, walisujudi malaika wote, illa Iblis, isipokuwa la'natullah, imtanaa mina sujudi, alijizuia kusujudi takabburan, kwa kujiona yeye bora. Ubora kajipa mwenyewe, eh? Na hilo ndio linalochekesha mpaka leo hilo. Mtu anaweza akajipa mwenyewe ushindi, nimeshinda, eh? Nimeshinda, eh? Mimi ndo ninayejua kusoma kuliko wote. Kakwambia nani? Hao wanaomwambia hapa Unguja sasa hivi shehe fulani ni watu ambao hawajui hata jumla ya jaa zaidun. Ukiwaambia tia irabu jaa zaidun hawajui, lakini yeye anaridhika kuambiwa na watu hao kwamba kwa sasa hivi bwana Unguja wewe ndio top kabisa, huna wa kushindana naye. Yaani watu wasiojua kupasisha ndio wanapasisha, na anayepasishiwa anaridhika kwamba kuna watu wamepasisha. Akina nani? Hana hata darasa la saba anayepasisha mtihani wa kidato cha sita. Si ajabu hiyo? Ajaba, eh? Ibilisi anajipa nafasi yeye mwenyewe kwa kibri, anasema siwezi kumsujudia Adam. Anaulizwa na Mola wake Subhana, ma manaaka alla tasjuda idh amartuka, kipi kilichokuzuia? Pengine unaumwa mgongo, ushafahamu eh? Lazima umuulize mtu bwana, usimhukumie tu. Pengine siku hiyo Ibilisi alikuwa ananyonga imemshika. Kwa hivyo Mola hakutaka kumhukumu bila ya watu wengine kuona kosa la Ibilisi, kwa nini hakusujudi? Ndio Mungu anamuuliza, ma manaaka, kitu gani kilichokuzuia abasijida alla tasjuda, ukakosa kusujudi, idh amartuka, pale nilipokuamrisha sujudie Adam. Qala, sababu akaitoa Ibilisi akisema, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko ulioniamrisha nimuamkie. Haiwi hata mara moja Sayyid awe anafanya khushui na taa na kumwamkia yule mtumwa wake, haiwi hivyo. Yani hapa Ibilisi anampa taaluma Mwenyezi Mungu, eh? Umefahamu? Subhanallah. Thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama, ay thumma amarna almalaikata bisujudi li adama takriman lahu, kwa ajili ya kumpa heshima Adam, walidhurriyatihi, na kwa ajili ya kuwapa heshima watoto wa Adam.
Fasajadu, wakasujudi malaika illa iblis lam yakun minas sajidin, ay sajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblis imtanaa, alijizuia yeye mina sujudi takabburan wa inada. Wanatuambia wanawazuoni, wal istithnau, hii illa ni istithna hiyo, Watu wa nahau waelewe istithna hiyo munqati'un, ni istithna munqati. Kwa nini? Liannahu istithnaa min ghairi ljinsi, kwa istithnau, liannahu istithnau, ni kwa sababu hii ni istithna min ghairi ljinsi, iliyevuliwa kitu sio kinatokana na wale waliosujudi, ndio maana ikaitwa istithnau munqati'u. Sawa. Waqad taqaddama qawlu al-Hasan al-Basri, na maneno ya Hasan al-Basri yametangulia. Lam yakun iblisu, hakuwa ibilisi minal malaikati tarafata ain, hata kwa mpweso wa jicho. Ibilisi alikuwa ni katika majini. Kwa hivyo aliposema illa ibilisa, istithnau munqati, Ibilisi hakuwa katika malaika. Malaika hajapatapo kutokea kumuasi Mola wake. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa hivyo huyu ni jini Ibilisi, huyu sheitani asili yake anatokana na majini. Tumezungumza mara nyingi, hata kule katika Hashiyatu Swawi, ukienda ala tafsiri Aljalaleni atakwambia huyu alikuja kuchukuliwa hapa duniani wakati kiko kichanga, shafahamu Kikachukuliwa na malaika baada kufukuzwa ile mijini mikorofi katika dunia. Lakini bwana, asili wanasema nini msemo huo? Asili sijui wanasema kitu hicho Wanasema asili haipotei, Wanasema hivyo. Kwa hivyo huyu Ibilisi pamoja na kwamba akaenda kusomeshwa na malaika, akawa ana ilmu kubwa Ibilisi, akamsujudia Allah subhana kwa kiwango kikubwa sana, amepata majina na nishani nyingi huko mbinguni, kaitwa Abasijda, kaitwa Azazil, kaitwa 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 vyeo, lakini ile asli haipotei. Kuna hadithi moja ya Bwana Mtume nzito inatisha, anasema hii dunia tunayoishi, katika kuja kwetu katika dunia tunatofautiana. Kuna watu wanazaliwa waumini, wanakuwa waumini, wanakufa waumini, na kuna watu wanazaliwa makafiri, wanaishi makafiri na wanakufa makafiri. Lakini kuna watu wanazaliwa waumini, wanaishi waumini, lakini wanakufa makafiri. Naudhu billahi min dhalika. Umefahamu? Ehe. Na kuna watu wanazaliwa makafiri, wanaishi makafiri, lakini wanakuja kufa Waislamu au waumini. Hapa mwanadamu anatakiwa awe na hofu sana, hajajua hatima yake inakwenda wapi. Amuombe sana Mwenyezi Mungu, maadam tumezaliwa katika mifupa ya Waislamu, tukaja sisi tunaambiwa tu sisi ni Waislamu, na sisi mpaka sasa tunaishi katika Uislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atuhatimishe hapa palipobaki katika imani na Uislamu. Ni hatari kubwa. Shafahamu ile hadithi ile, mtu anaishi Muislamu na ibada njema, imeniondoka hapa matini yake, hata la yakuna bainahu wa baina aljannati illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayasiru min ahli an-nar. Shafahamu Ndio maana Mungu akawasifu watu wema, yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa. Tayib, qala ana khairun minhu, mimi ni mbora.
Qala iblisu lain ana afdalu min Adam wa ashrafu minhu fakaifa yasjudu lfadhilu lilmafdhul, vipi mbora amwamkie aliye chini yake? Thumma dhakara alillata fil imtinai, Mungu akampa nafasi azungumze, kwa nini hukusujudi? Faqala, akasema khalaqtani min narin, ubora wangu mimi unatokana asili ya maumbile yangu, mimi ni moto. Asili ya kuumbwa jini ni ile moto, baina ya mwisho wa moto na mwanzo wa moshi, pale kati ndipo Mwenyezi Mungu alipoiumba hiyo jinsia ya majini. Kwa hivyo umeniumba kutokana na moto, sio kuingia motoni. Madini yaliyoumbiwa sisi min turabi, yeye min nari. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kutokana na dongo. Kwa sababu hiyo basi, ana ashrafu minhu lisharafi ansari, mimi ni mtukufu kuliko yeye kwa sababu maadini niliyoumbiwa ni bora kuliko maadini yake. Liannani makhluqun min nar wannaru ashrafu min tin. Lakini mpumbavu huyu anasema mufasiri hapa, walam yandhuril miskin, hakuangalia maskini, liamri man amarahu bisujudi wa huwa Allah, hakumwangalia sawa. Kama wewe kweli umeumbwa kwa maadini bora, aliyetoa amri wewe umwamkie huyu nani? Si yuko juu kuliko wewe, au sio? Kama yuko juu kuliko wewe, wewe ni mukallafi, ushakalifishwa na Mwenyezi Mungu, huna haja ya kuhoji. Ili la kwanza ni upumbavu wa Ibilisi, Upumbavu wa Ibilisi. Ukisha kupewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajibu wako kutekeleza. Na haya madai ya kusema kwamba moto ni bora kuliko udongo si kweli. Kwa nini? Fa inna tina min sha'anihi arrazanatu walhilmu wannaru min sha'aniha alihraqu wataishu. Moto kazi yake kuunguza, lakini ardhi, vitu vyote wanadamu wanaishi vimetoka hapo, sio? Pana kheri, hapana hapo. Shafahamu? Watinu mahallu nabati, dongo ni mahala pa kuota kila kitu, vyakula, wanumui, kukoa, kukua, wa ziadati wal islahi, ziada kutengeneza, lakini wanaru mahallu ladhabi. Usawa huo wa utukufu wa Ibilisi anaupata wapi? Lakini asili yake ilimburuta. Ndio maana hata wewe ukitaka kuoa, ndugu yangu, tizama asili unayokwenda kuoa ni asili gani? Familia yao ikiwa inajulikana walevi sana, umefahamu? Ile familia walevi sana, mpaka wanawake wanalewa. Hata kama akitokea katika familia hiyo ukhti, na kushauri usende kuoa. Unajua kwa nini? Wewe huyu atakuwa ukhti, lakini mshipa baba, asili baba, utakuja kuzaa mtoto wa kwanza wa pili, sio atakuwa analewa, atakuwa anaingia katika chupa ya pombe, anakaa mule mule ndani. Umefahamu? Sasa watu wakija kuuliza, huyu mtoto wa nani? Mtoto wa Juma huyu. Hi, Juma mwanawe analewa namna hii? Kazaa na mama gani huyu? Kazaa na yule mama wa sehemu fulani kwa akina fulani. Huyu babu zake asili yao kulewa hawa. Ushafahamu? Kwa hivyo unapotaka kwenda kuoa, na mtoto wa kike anapopelekwa kuolewa katika familia, aitizame familia anayopeleka mwanawe mtu. Makini hilo nakwambia, sikwambii kwa utani, tuko katika darsa na hadhara ya Mwenyezi Mungu. Hilo nakwambia jambo la msingi sana. Usivamie tu kwa kuona mzigo. Sio mzigo mkubwa hata keri haubebi. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini usihangaike sana kwanza na mzigo. Mtume mwenyewe katuambia wanaume siku zote wanaangalia mambo mangapi? Manne. Wanaangalia mambo manne.
Na siku hizi ili la jambo hili wa mali haili, ili la mali hili linaangaliwa sana. Watu wanaangalia mtoto wa nani kafika chuo, akifika chuo si atapata kibarua, akipata kibarua na yeye baba si atakuwa anabebwa bebwa, umefahamu eh? Mtoto wa mnyonge kama Shaharani kuolewa mashaka siku hizi, elimu yenyewe hana. Watu wanaangalia huko, watu wanaangalia jamali, watu wanaangalia nasab, ile nafasi alionayo huyo mtoto na familia yake. Lakini Mtume akasema fadhfar bidhati dini, wewe katika kuhangaika kwako, kabla ya yote, nambari moja likupeleke kutaka kumuoa binti kwa kuiangalia dini yake, dini ya wazazi wake, ukoo wao unaishi vipi. Alafu nenda kapeleke posa, utaona raha. Tuendelee. Tayib, qala Mwenyezi Mungu baada ya kutovuka adabu Ibilisi kukataa kutekeleza amri zake, akasema fahabit minha, poromoka, shuka kutoka katika pepo. Fama yakunu laka, haifalii kwako wewe, haiwezekani kuwa halali, antatakabbara fiha, kufanya jeuri na kibri, alafu uko katika neema zangu, si mahala pake, shuka. Shafahamu eh? Si ndio sababu hata sie tunaacha wake hizo eh? Unamhudumia mke, unamfanyia kila jambo, maneno yako kwake mazuri, lakini kumbe yeye akifika ofisini anavua baibui lake, zile rangi zote alizojipaka mkononi na madhahabu aliyokwenda nayo ofisini, yule bwana mkubwa wake pale mlangoni anayaona, alafu anamsifu kabisa na kumwambia, ah, mama yake umependeza leo, umependeza eh? Haiwezekani wewe umempamba huku nyumbani alafu akasifiwe na wapumbavu huko ofisini, umefahamu? Vitu vile madhahabu na nini, mwanamke anayefanya kazi hastahiki kwenda navyo kazini, kwa sababu mwanamke kuonyesha mapambo yake ni haramu. Umefahamu? Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, ay ihbitu min aljanna, teremka kutoka peponi. Fama yasihu, haiswihi, wala yastaqimu, wala si mahala pake, haistaqimu hasa, wala yambaghi, wala haitakikani, antastakbira, wewe kufanya kibri, an taati, ukaacha taa yangu, wa amri, na amri zangu. Alafu wataskun dara kudusi, ukawa unakaa katika nyumba yangu takatifu, nyumba yangu ya utakatifu. Nyumba hii hawaingii watu wachafu, watu wenye kibri hawaingii peponi aslan. Watu wa peponi, Mungu anatuambia katika surati Zumar, wasiqa alladhina taqau ila aljannati zumara, si ndio eh? Hatta idha jauha wafutihati abwabuha, milango yake wataikuta ishafunguliwa eh? Waqala lahum khazanatuha, wale askari wa mlangoni watawambia watu wa peponi baada ya kufika milangoni, wanasemaje akina Ridwan? Salamun alaikum, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. Tibutum, sawa eh? Wanaambiwa nyinyi ni watu wazuri, fadkhuluha aminin, ingieni peponi kwa amani. Wanaingia peponi watu gani? Watu wazuri, watu wasio na kibri, watu wasio na shirki, ndio wanaoingia peponi. Kwa hivyo huwezi kufanya kibri ukaacha kutekeleza amri za Mungu alafu ukaingia peponi. Si mzuri wewe, unaingiaje peponi? Tayib, qala Ibilisi hakukumbuka kuleta samahani wala toba eh? Jeuri na ushakii ukawa ushamtawala. Akasema andhirni, nipe muda basi, naomba mimi nisife, ila yaumi yubathun, Mpaka siku ambayo viumbe wako hawa wanadamu watafufuliwa kwa ajili ya hisabu. Bwana mkubwa anaanza kutaka kupiga chenga uchungu wa umauti. Ushafahamu? Anajua kufa kuchungu. Kwa hivyo yeye anataka kumpiga chenga Mwenyezi Mungu eti asife mpaka siku sisi tutakayofufuliwa tukakutane naye yeye hakuonja umauti. Mungu hajasema hivyo, kullu nafsin dhaiqatul mauti, kullu man alaiha fanin. Lakini isitoshe mpenzi wake nambari moja anamwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Umauti wazee upo na kwa hakika tunaondoka, eh? Ndio ushahidi huo. Kwa hivyo mimi naomba unipe muda. Aistadraka llainu fatalaba min Allahi limhala, akataka kwa Mungu apewe muda ila yaumi lbaathi. Kwa nini? Liyanjua, ili apate kuokoka minal mauti. Lianna yauma lbaathi, kwa sababu siku ya kufufuliwa, la mauta baadahu, hakuna kufa baada ya hapo. Faajabahu taala biqaulihi, Mungu akamjibu lain. Wajua Allah mfalme, hata ukifanya fujo anasema mbio za nani tu ishia sakafuni, sio? Na kila mwenda ndezi na omo sijui ukimbilia wapi, anarudi ngamani tu, eh? Ya utakwenda huku utafika mwisho wa jahazi, utakwenda huku utafika mwisho wa jahazi, utarudi wapi? Wa ilaihi, kwa Mungu mtarudi. Kwa hivyo Mungu hata akawa hana shida naye, akamwambia innaka, hakika yako lain minal mundharin, utapewa muda. Kama suala lako ni kupewa muda, utapewa muda, eh? Muda nitakupa, lakini muda huo hautakufanya unusurike wewe na kufa. Anasema Mwenyezi Mungu maneno hayo, eh? Tumefahamiana katika surati Zumar, anasema wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah. Sema hivyo, ili ni paragumu la kwanza, watakufa wote walio katika ardhi na walio katika mbingu, illa man shaa Allah, isipokuwa kuna viumbe ambao Mwenyezi Mungu kahukumu hawatokufa, ikiwepo pepo, moto, ni viumbe hivyo, eh? Lakini havitakufa. Qalam, lauhil mahfudh, hivyo havitakufa. Umefahamu, eh? Illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka, eh? Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa parapanda la pili la kufufuliwa. Fa idhahum qiyamun yandhurun, ukitahamaki wote wamesimama wanaangalia kungoja hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa alimjibu Ibilisi, hakumwambia kwamba wewe utakaa mpaka kufufuliwa, isipokuwa innaka minal mundharin, utapewa muda mrefu kidogo na wewe wa kuenjoy katika dunia yako, si ndio pepo yako? Sawa? Ehe. Tayib. Qala, hiyo aya iliyompa muda wa kuondoka atakufa iko katika surati Swadi, eh? Qala taala fa innaka minal mundharin ila yaumil waqtil ma'lum, muda wako ukifika na we lazima uonje kufa baba. Qala fabima aghawaitani, anazidi kuyoyoma Ibilisi laini, eh? Anazidi kuangamia. Fabima aghawaitani, kwa sababu ya kuwa wewe mimi umeshaniangamiza, wewe mimi umeshanilaani, wewe mimi ushanihukumia kupotea. La aquudanna lahum, wallahi mimi nitakaa kwa ajili ya hao akina Adamu na kizazi chake, siratakal mustaqim, Mie nitakwenda kukaa katikati ya njia yako iliyonyoka. Watu wakifika hapo watakwenda katika muziki, wakifika hapo watamili na madaraka ya dunia, wakifika hapo watachukua mikopo ya riba, wakifika hapo watahangaika na wanawake wa zinaa, wakifika hapo watakuwa wachawi. Mimi nitakwenda kukaa katikati, wasifike kwako. Ibilisi huyo anachukua ahadi hii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai fabisababi ighwaika wa idhlalika li la aqudanna li adama wa dhurriyatihi li adama wa dhurriyatihi ala sirat ala tariqi lhaqi wa sabili najati, ntakaa katika njia ya haki na njia ya mafanikio, almuwassili liljanna, inayowafikisha watu wenye kuifuata peponi ili wasifike. Kama yaqudu alqutau, kama wanavyokaa wale makutau tariqi, hawafiki wasafiri kupitia njia hiyo, sio? Na mimi nitageuka kutau tariqi. Thumma, anasema Mwenyezi Mungu sio hivyo tu, thumma la atiyannahum, nitawaendea Adamu na watoto wake, min baini aidihim, mbele yao nitawaletea vibweka vya kuwapumbaza wasikamate dini yako, wa min khalfihim, nyuma yao nitawekea vibweka, wa an aimanihim, nitakaa upande wa kulia, wa an shamailihim, nitawazunguka mbele nyuma, kulia kushoto. Alhamdulillahi allain, Mungu hakumjaalia akatamka nitawakalia na juu na chini. Ndio maana mvua zinakuja riski na mimea inaota, Kwa sababu Ibilisi humo hakuwahi kusema. Tunafahamiana? Hey. Amesema nitawakalia usoni kwao, nitawakalia nyuma, nitawakalia kulia na kushoto, lakini hakusema nitawakalia na juu. Ndio maana riziki zinakuja na hakuna yoyote anayeweza kuzuia riziki zako. Asikudanganye mtu akakupiga bao huko akakwambia riziki zako wewe zimefungwa. Huyo ukimwamini unakwenda motoni. Umefahamu? Hakuna anayeweza kufunga riziki zako. Wapi kwanza? Ziko mahala gani? Maana ingekuwa maji yanatoka katika chupa au mfuko, angeenda kufunga kule. Ushafahamu eh? Hizi riziki zako wewe azifunge, zinatoka wapi? Asikudanganye mtu, hakuna. Eka zima nyota yako, anayejua iko wapi? Kama nyota kaiweka Mungu, ina maana Mungu atoe maamuzi mengine alafu na yeye aje kutoa. We fa innaka taqdi wala yuqda alaika, maamuzi ya Mungu ndiyo yanayotembea bwana, asikudanganye mtu. Thumma laatiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, hutowapata wengi katika kizazi cha Adam wenye kutii na kufanya shukurani kwa yale mazuri ambayo wewe unawafanyia. Tumefahamiana eh? Ibilisi huyo anajiona shujaa. Wala tajidu aktharahum shakirin. Qala, Mwenyezi Mungu anarudi anamwambia Ibilisi, ukhruju minha, nachosema zogo lote la nini? Jibu hoja. Umefahamu eh? Ili zogo halina nafasi. Mimi nataka ujibu hoja. Ukisha kujibu hoja tutakwenda ya pili. Umefahamu? Ibilisi, jibu hoja. Anasema Mwenyezi Mungu, ukhruju minha, toka toka katika pepo zangu. Zogo la nini? Madhmuman madhura, kwanza ni mwenye lawama. Unajibiana na aliyekuumba ambaye anaweza kukuyayusha hata sekunde kubwa. Umefahamu?
Una lawama kubwa wewe. Alafu madhura, tena umedhalilishwa mtu duni wakati ulifika katika vyeo vikubwa kabisa. Shafahamu eh? Ehe, usijifahari kwa kufika pale, Mungu anaweza akakushusha ukaanza mwanzo. Sahihi. Madhmuman madhura, ay ukhruju min aljannati madhmuman maiban matrudan, umefukuzwa min rahmati, kutoka katika rehema zangu. Nachotaka kusema hapa, Waislamu wote tuwe makini. Allah anasema lamanittabaaka minhum, yoyote, wallahi yoyote atakaye kufuata wewe katika kizazi cha Adam, la amla anna jahannama, wallahi naapa nitaijaza jahannam, minkum, katika nyinyi majini watakao kufuata wewe na wanadamu watakaye kufuata wewe, ajumain, hata mmoja sitamwacha nje. Kwa hivyo mwenye kumfuata Ibilisi ajijue yeye ni katika watu wa motoni. Wamtazu lyauma ayuha lmujrimun, si ndio eh? Salamun qawla min rabbir rahim. Wamtazu lyauma ayuha lmujrimun. Alam a'had ilaykum ya bani Adam alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Maneno ndo haya. Alafu Mungu anakuja kulikuta kundi kubwa linakwenda motoni, anauliza afalam takunu taqilun, hivi akisomwa haya hamkuwa na akili kwamba Ibilisi ni adui yenu na kachukua ahadi? Kwa kuwa mulimtii Ibilisi, hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun islauha alyawma bima kuntum takfurun, si ndio? Alyawma nakhtimu, zinaendelea aya. Kwa hivyo Ibilisu laini sisi ni adui yetu. Ibilisi alafu ni mtaalamu wa kupoteza. Ibilisi amesomea, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika suratu Banu Israila, qala idhhab faman tabi'aka minhum, atakayekufuata fa inna jahannama, hakika ya jahannam, jazaukum jazaan maufura, ni malipo yenu malipo yaliyokamilika kabisa. Akaendelea kusema wastafziz man istata'ta minhum, nenda kampige kampeni yoyote utakayeweza, kampige kampeni minhum bisautika. Kama utaanzisha kikundi cha taarabu nenda kaanzishe, kama cha bongo flavor nenda kaanzishe. Ushafahamu eh? Bisautika, tumia sauti yako, imba nyimbo nyororo, watakufata wapenzi wako. Alafu mpumbavu mwingine anasema mimi hichi ndio kipaji alionipa Mungu. We huogopi we? Yaani wewe unasubutu kuzungumza maneno ya kipumbavu kama hayo? Yaani Mungu akupe kipaji cha kukupeleka motoni? Subhanallah. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, ila kaulihi inna ibadi, hapo pazuri, inna ibadi, katika suratu Bani Israila Mungu anamwambia Ibilisi, inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanu, huna uwezo wewe wa kuwavuruga, huna uwezo wa kuwatoa katika toa yangu. Ibadi eh? Wakafa birabbika wakila, na anatosha Mola wako kusimama kuwalinda. Taka ulinzi kwa Allah, Mungu akuhifadhi na Ibilisi. Anatosha Mwenyezi Mungu eh? Tunamalizia darasa letu, ukhruju minha madhmuman madhura laman ittaba'aka minhum la amla anna jahannama.
Sitarudi nyuma. Allah anasema nitaijaza jahannam minkum, katika nyinyi mtakao kwenda kinyume na amri zangu, ajumain, wote. Aya inasema wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Aya hiyo ndiyo tunasimama. Adamu anaambiwa baada za fujo za Ibilisi, kaa wewe na mkeo aljannata, kaeni peponi muinjoi, fakula, kuleni katika pepo, min haithu shiituma. Jamani, tulisema kitu cha kwanza kula, eh? Peponi siku nzuri, lakini aliambiwa kitu cha kwanza nini? Fakula. Huyo bibi mwenyewe kama hujala utamuona kaka ala moto, si ndio? Na yeye hata ukimsogelea kwambia mpishe mie huko nina njaa hapa usinambie. Lakini kwanza waliambiwa fakula, tena katika raghada, ushafahamu, kwa nafasi. Ndio tukasema kule Yusufu alipotoka jela akaambiwa, bwana mkubwa, sasa tunajaalia una nafasi maalum katika uongozi wa Misra, na wewe ndio uliotuambia kuhusu ndoto hii, sasa inakuwaje hapa? Yusufu akasema ij'alni ala khazainil ardhi. Mazingira kwanza kula Waislamu. Watu wakipata kula hakuna zogo katika nchi, asikudanganye mtu. Mbele ya kula hakuna subra. Wenye kutukana watatukana, wenye kusema ovyo watasema ovyo. Hata kama kuwafunga ukiwa kiongozi utashindwa. Kwa sababu gani? Watu mbele ya njaa hakuna subra, wala ndani ya nyumba hakuna mapenzi. Kama mapembe hayapatikani. Uongo? Semeni wenzangu, sio kweli? Ashabul Kahfi walikaa miaka 309, si ndio? Iliyokuja hata Qur'ani, wazdadu 9, si ndio eh? Walipokwisha kuamka wale waliulizana, kam labithtum, hapa mmekaa miaka mingapi? Wengine wakasema labithna yauman au baadha yaumi, tumekaa siku moja au hata siku yenyewe haikutimia. Wanaulizana, mmoja akasema sikilizeni kwanza bwana, ibathu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyatikum birizqin minhu, kwanza akatafute kula. Umefahamu? Hawakusema wakatafute nguo mpya kwanza, wakatafute nini? Kula. Baba, baba, tunataka kula. Waliyatalattaf wala yushiranna minhum ahada. Kula. Na hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Si ndio maneno haya Mwenyezi Mungu? Jambo la kwanza alilomwambia nini? Fakula min haithu shi'tuma, kuleni mtakavyo. Ukila akili inatulia. Hata wale watu wanaovumbua vumbua vitu wale hawavumbui kwa njaa, wanavumbua kwanza wameshiba, akili inatulia. Ushafahamu? Kama una njaa hata kibiriti huwezi kuvumbua. Haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata, msiukaribie mti huu, fatakuna minadhalimina, ndio mtakuja kuwa miongoni mwa madhalimu. Inshallah tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie kuwa waja wa Mwenyezi Mungu walio wema, atujaalie kuwa waja wa Mwenyezi Mungu wenye kutekeleza amri zake, atujaalie kuwa waja wa Mwenyezi Mungu wenye kuyaepuka makatazo yake, ili patakapokuja kutangazwa siku ya Kiyama kauli ya Mwenyezi Mungu, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni peponi kwa amani, na sisi tuwe min ashabil janna, na wazee wetu wawe min ashabil janna, na wake zetu wawe min ashabil janna, na watoto wetu wawe min ashabil janna, na Waislamu na waumini kwa ujumla wawe min ashabil janna. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.